Ndio, unatoka wapi mama na umekuja hapa lini?
Kuja hapa nimekuja jana hapa.
Umekuja hapa, umefika hapa saa 4. Ulikuja mtoto wako kwa shida gani?
Mtoto wangu ilikuwa ikifika saa 6 anaanza kujigeuza geuza na kusumbuka sana.
Ilikuwa ikifika saa 6 anaanza kujigeuza. Alikuwa anafanya labda vitu gani? Au anaongea nini?
Anapumzika na kuongea mara
Anasema ameona ng'ombe. Majira saa ngapi? Usiku au mchana? Usiku. Saa 3, saa 2, saa 1. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ana vingi, hamna vingine tena.
Sana anahangaika muda wote.
Alikuwa anahangaika muda wote. Lakini baada ya maombi ya jana kitu kimetokea usiku wa kuamkia leo.
Jana tulimwombea.
Usiku amelala vizuri. Shangilia Yesu! Shangilia Yesu! Oh! Jina barikiwe sana. Mungu akulinde na Mungu akutunze. Unawaambiaje watu ambao wamefika hapa katika mkutano huu? Wawe na nini? Wawe na nini? Wawe na imani. Cha kwanza kabla yote ni imani. Bwana sifiwe.
Yes, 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 yes. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. The same Lord Jesus. The same Lord Jesus. The same Lord Jesus. The same Lord Jesus. Kila roho zote.
Kitabu cha Yeremia ile sura ya 31 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, sio mtu, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri siku ya jana walikuwepo watu wengi sana wa viwanjani, ingawa kwa wengi sana, na tulifanya huduma za maombezi. Kuna mama mmoja ambaye mtoto wake Mungu alimfungua. Hebu aje hapa mbele ashuhudie kwa ufupi sana. Karibu sana mama. Njoo haraka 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 haraka. Chapu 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 chapu. Haraka haraka hapo shuhudia mtendo Mungu. Haraka, piga makofi hapo kuja mbele kushuhudia matendo makuu ya Bwana aliyomtendea. Chapa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anapotenda katika mkutano, lazima ushuhudie watu na kuambia kitu gani Bwana ametenda juu ya maisha yako. Haleluya. Kama ulikuwa hujaokoka unasema mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekuponya, pana madhabahuni haraka haraka au sasa simama hapa. Bwana asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Ndio, unatoka wapi mama na umekuja hapa lini?
Kuja hapa nimekuja jana hapa.
Umekuja hapa, umefika hapa saa 4. Ulikuja mtoto wako kwa shida gani?
Mtoto wangu ilikuwa ikifika saa 6 anaanza kujigeuza geuza na kusumbuka sana.
Ilikuwa ikifika saa 6 anaanza kujigeuza. Alikuwa anafanya labda vitu gani? Au anaongea nini?
Anapumzika na kuongea mara
Anasema ameona ng'ombe. Majira saa ngapi? Usiku au mchana? Usiku. Saa 3, saa 2, saa 1. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ana vingi, hamna vingine tena.
Sana anahangaika muda wote.
Alikuwa anahangaika muda wote. Lakini baada ya maombi ya jana kitu kimetokea usiku wa kuamkia leo.
Jana tulimwombea.
Usiku amelala vizuri.
Shangilia Yesu! Shangilia Yesu! Oh! Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akulinde na Mungu akutunze na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Na Mungu, hakuna roho, hakuna uganga juu ya Yakobo na hakuna uchawi juu ya Israeli. Na Mungu akubariki sana kuinua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi kakae sana. Unawaambiaje watu ambao wamefika hapa katika mkutano huu? Wawe na nini? Wawe na nini? Wawe na imani. Cha kwanza kabla yote ni imani. Bwana asifiwe. Cha kwanza ni nini? Ni imani. Hamna mtu ambaye amemwambia hapa ila amejisema mwenyewe. Nimemuuliza swali kidogo kwamba unawaambiaje watu ambao wamehudhuria kwenye mkutano huu? Amesema kwamba cha kwanza imani. Haleluya. Umwamini nani? Yeye yule jana leo ambaye ni niko aliyokuwepo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. La mwisho. La kuambia la mwisho. La kuambia la mwisho. Wawe na imani na uvumilivu. Kakae pale na Mungu akubariki sana. Haleluya. Kama jina naitwa Eliud John, nikiwa natoka pale mjini Kigoma kwa mchungaji pale, mchungaji mmoja alikuwa Mzee Mgunda. Nafikiri haya makoti anaweza kuwa mzee Mzee Mgunda, baba yangu wa kiroho niko chini yake pale. Na Mungu amenipa neema na kibali kama mwinjilisti wa kanisa lile, lakini jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Maandiko nasema kitabu kile cha Yeremia 17, Yeremia 31 na mstari wa 17, liko tumaini. Mwambie rafiki yako liko tumaini jipya. Liko tumaini jipya. Liko tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna utofauti. Unatumaini wapi? Kuna tumaini aina gani? Haleluya. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu amenipa neema, nataka nikufunulie hiyo siri. Unajua unaweza kuwa unatumainia vitu vingi. Bwana asifiwe. Unaweza kutumainia mwanadamu. Haleluya. Unaweza kutumainia mambo mengine mazuri ya dunia hii, lakini kuna tumaini ambalo nimekuletea jioni ya leo. Haleluya. Hilo ukiliamini jioni ya leo linaenda kubadilisha maisha yako. Sema amen. Linaenda kubadilisha maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana niliwaambia inawezekana kuna waganga sugu, inawezekana kuna wachuzi, kuna wachawi sugu ndani ya mtaa wa Itaba. Jana imelala hata inzi kuingia chumbani sijaiona. Kweli kuna wachawi au mara ama. Haleluya. Inawezekana Aram Makoti na jopo lake juu la wachungaji wamemaliza. Haleluya. Inawezekana Aram Makoti na jopo lake la wachungaji hao wamemaliza wachawi wa Mwambe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata inzi sikuiona. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Liko tumaini. Bwana asifiwe. Kwa wewe ambaye umesimama katika kiwanja hiki, Mungu anakusudi na wewe jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anakusudi na wewe. Nataka nikwambie habari njema ya ufalme wa Mungu. Habari njema ya ufalme. Sikwambie habari ya utajiri wa dunia tu. Sikwambie habari njema ya magari. Sikwambie habari njema ya machumba. Sikwambie habari njema ya kulima mihogo. Na kuletea habari njema ya yule mwamba ambaye ni zaidi ya mwamba, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sijaona sura za tabasamu hapa, au kuna wale wale kama wapo wajaribu. Bwana asifiwe. Wakijaribu nitangaza leo dau kuna 50,000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akijaribu tu kuna 50,000. Haleluya. Maana anakavyo kuna watu wamenuna, au wangu hapa Itaba amenuna watu. Bwana asifiwe. Wangapi amenuna? Wangapi amenuna? Bwana Yesu asifiwe. Liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umepitia machungu mazito. Inawezekana umelia sana. Inawezekana umehangaika sana kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unatembea umebeba hirizi kiunoni. Inawezekana unasali lakini haumjui huyu mwanaume.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka nikwambie jioni ya leo, Bwana amenipa neema na kibali. Mungu anaenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17, maandiko yanasema chanzo cha kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu ali hai. Haleluya, haleluya. Sio chanzo ya kusikia kwa mwinjilisti yule, hapana. Au kupitia kwa mchungaji Bakuza, hapana. Au kupitia kwa Aram, hapana. Kuna mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anaweza kubadilisha maisha yako, ambaye amefukiwa na waganga, ambaye amefukiwa na wachawi, amefukiwa na wanajimu. Endapo utaamini, mwambie rafiki yako, endapo utaamini. Na viwango vya kuamini vinazidiana. Haleluya. Viwango vya kuamini vinazidiana. Mwambie rafiki yako, viwango vya kuamini vinazidiana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Liko tumaini jioni ya leo. Nataka nikwambie we baba ambaye hauna nguvu za kiume. Nataka nikwambie we mama ambaye hauna uzazi. Wote wana uzazi mkono ule adui shetani. Bwana anaenda kufanya jambo juu ya maisha yako. Inawezekana wewe ni kichaa. Inawezekana umekuja kwa kiwete. Magongo utayaachia. Yesu atabeba utukufu. Hakuna mwanadamu awezaye kubeba utukufu wa Mungu. Kubeba utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Jioni ya leo maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna watu ambao walikuwa wanategemea watu, lakini watu hao hawakuweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie, utakapogeuza nia yako kupiga reverse kumgeukia Kristo Yesu ambaye kila ufalme unainama na kusujudu.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo mbona yuko hapa? Kabla ya kuombea mtu yeyote, najua Bwana anafungua watu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza imani. Inawezekana hapo ulipo umegeuka uko kwa shetani. Wewe ni mrefu kidogo, wewe ni mzinzi kidogo, wewe ni mwizi kidogo, wewe ni msanii kidogo, wewe ni mwigizaji kidogo. Kuna Yesu ali hai ambaye maandiko yanasema kuanzia sasa tunawatafuta wale wa maudhui ya Yesu katika roho na kweli na kweli na kweli na kweli. Hao jioni ya leo ndio amenituma Bwana nije kuwafunulia huu mwanamume ambaye aliniokoa. Inaweka badilishe nia yako endapo utaamini na kumfuata. Jina la Baba libarikiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie, inawezekana ndani ya moyo wako umemweka mtu. Haleluya. Nataka nikwambie, mtu huyo asikupe uzito. Weke chini ndani yako, mbebe Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Yesu kimbeba utajisikia mwepesi. Mwanadamu kimbeba utajisikia mzito na utawahi kufa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie jioni ya leo. Nataka nikwambie jioni ya leo. Inawezekana mume wako amekuchukiza kwa muda mrefu. Inawezekana mke wako amekuumiza. Nataka nikwambie jioni ya leo, kabla hujamaliza mahubiri, ukimbie kwenye madhabahu uanguke na kutubu. Kama kuna madhaifu unayo yataanza kuondoka. Kwa nini? Ulikuwa umembeba mtu, hujambeba Yesu ali hai. Maandiko yanasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Huo ndio wokovu wa kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu, maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana ile sura 5, maandiko yanasema palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa. Mwambie rafiki mgonjwa. Mwambie mgonjwa. Nataka nikwambie, sio ugonjwa wa kibinadamu tu au wa kimwili tu.
Kuna watu ambao mnatembea nao ni wagonjwa, ni viwete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mioyo yao imesinyaa, hawezi chochote, maana Yesu hayumo. Dhambi ndio zimo, na yule adui shetani anafurahia ili siku moja mwingine jehanamu. Haleluya. Jina Baba sana. Jina Baba sana. Jina Baba sana. Maandiko yananiambia yule mgonjwa ambaye aliyokuwa na umwa miaka 38, haleluya, tumaini ilikuwa imeondoka, tumaini ilikuwa limeyeyuka. Ndio maana Yesu baada ya kufika pale akamuuliza, wataka kuwa mzima? Akawa anashangaa shangaa. Kuna watu wanajua jioni ya leo, kuna watu wanashangaa shangaa ninapohubiri habari ya ufalme. Usishangae shangae, maana Yesu anapita. Inawezekana leo anaweza kubadilisha maisha yako. Haleluya. Jina Baba sana. Jina Baba sana. Haleluya. Yule mgonjwa akamuuliza Yesu. Yesu akamuuliza yule mgonjwa, wataka kuwa mzima? Akaanza kulalamika. Jibu swali. Changamka. Haleluya. Baada ya kujibu swali, anaanza kuuliza swali. Haleluya. Nataka nikwambie jioni ya leo, unaposikia moyo wako unagonga, maana mwenzako ukigonga ndani ya moyo wako, ukisikia sauti ya Mungu ndani yako, rafiki yako hajui, unajua na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulivyotoka nyumbani, wengine wametokea Mgunzu, wengine wametokea kwenye Muhama huko sehemu za mbali, wengine Nengo, wengine Nyaruyoba, wengine Mabamba, wengine Kigogo. Bwana asifiwe. Wengine Samvura. Umekuja wewe kama wewe, na injili ya Mungu inatafuta wewe, haitahusu usisema huyu hapa mbona hajaokoka. Hapana, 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 hapana. Nataka nikwambie habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna siku moja mimi nilikuwa mcheza mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza kumtumikia Mungu, Bwana aliniambia, na jina langu maarufu pale Kigoma, maeneo ya Kigoma Sekondari, wananifahamu kwa jina la Ibrahim Ajumi Migomba. Ibrahim Ajumi Migomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini baada ya kuitika wito, Mungu alinipa option mbili tu. Akasema usipokubali kunitumikia nitakuua, usipokubali kunitumikia au nikuvunje mguu. Siku ya kwanza niliingia uwanjani, nikaanguka peke yangu, nikataka kuzimia. Nikauliza ni nani ambaye amenipiga? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakasema hata hamna mtu aliyekupiga, umeanguka wewe kama wewe. Ila ndani ya moyo wangu naisikia ile sauti muda fulani na mwezi fulani uniambia nimgeukie Yesu kumtumikia. Lakini shingo nilifanya kuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie habari njema. Nataka nikwambie habari njema. Habari njema ni nini? Habari njema ni neno la Kristo, sio neno la mwanadamu wala neno la mfalme. Ni neno la Kristo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako ya kimwili na ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa pale nikawa na nikauliza watu mashabiki wangu, jamani, mmeona mchezaji yote ambaye amenipiga? Akasema sija kuona bwana, ulikuwa peke yako, ulikuwa unakimbia mpira, ulikuwa peke yako. Siku nyingine tena ikawa hivyo hivyo, siku nyingine tena ikawa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikasema ngoja nimgeukie Yesu aliye hai, nianze kumtumikia. Wakati nilikuwa sina hata Biblia, wakati huo nilikuwa sina chochote, lakini nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, nenda kwa mchungaji Alexander Mgunda, ndiye atakaye kulea kiroho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana nimekaa jimboni Roman Catholic zaidi ya mwaka mzima pale jimboni, na nimeshaanza kufuata mafundisho ya Catholic. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilitoka huku nikimeokoka, baada ya kufika pale Kigoma nikaenda kufanya kazi pale jimboni, nikaanza kusali Roman Catholic.
Lakini Mungu wa ajabu ahimidiwe, akanigeuza tena kumgeukia yeye aliye hai. Sijaona mtu mmoja jioni ya leo ambaye anatamani kumpokea Yesu ili Bwana abadilishe maisha yake, maisha yake. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie, baada ya kumkubali Yesu, kuna watu waliokuwa na pesa, lakini mpaka leo hii nasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwaje kuonyesha ukuu jinsi ya kukubali kusikia sauti. Usikii na mtu, unasikia wewe peke yako, kuweza kutani kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nisingekubali, ungekuwa unasikia jina. Jina. Haleluya. Ndio maana pale Kumnazi pale pametokea msiba mzito sana. Lakini nilikuwa nimeshajiandaa kuja kwenye mkutano. Wa mama kaanza kupiga simu, acha kwenda kwenye mkutano. Dada yangu akapiga simu, acha kwenda kwenye mkutano. Nikasema wafu wazikane wafu, na kumhubiri Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Sijabona mtu unayeshangilia hapa. Ay, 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 ay. Ah! Haleluya. Nikasema wafu wazikane wafu. Mimi nakumhubiri Yesu Kristo mwana wa Galilaya, niko hapa jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maandiko yananiambia yule ambaye aliyekuwa anaumwa miaka 38, baada ya Yesu kushuka pale akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akasema kuna wakati ambao malaika hushuka, akishuka na huyatibua maji ya birika, na wa kwanza kuingia huwa anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jioni ya leo, maji yamekwisha tibuliwa. Wewe kikubwa kuweza kumkiri Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Kuna watu ambao wamehangaika hata chakula mpati, ikifika miezi fulani ni kununua mahindi, na mmelima sana, na mmelima sana, lakini kuna mjanja amekuja kuharibia shamba lako. Kwa nini hauna Yesu ndani yako? Haleluya. Yesu, ukimpokea Yesu anakuwa mlinzi kwenye mashamba, anakuwa mlinzi kwenye mifugo, anakuwa mlinzi kwenye familia yako, anakuwa mlinzi kwenye maono, anakuwa mlinzi kwenye huduma yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie rafiki yako, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Punga mikono juu kama umekubali. Punga mikono juu kama umekubali. Punga mikono juu kama umekubali. Haleluya. Nataka nikwambie, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa maarifa. Wachungaji kila siku nahubiria, hamtaki kuamini. Ndio maana leo hii makanisani njaa zimezidi, hata zaka watu wanakosa. Nataka nikwambie, hata ukiwa maskini, usitamani umaskini wa kisiri. Mwambie Yesu aliye hai, ninaomba nipate fedha nikutolee sadaka. Nataka nikwambie akai. Oh, yes, I am ai. Yesu. Kuna watu ambao wasioitambua ile jehanamu. Oh. Ile jehanamu ni ngumu. Oh my God. Ile jehanamu ni hatari. Inatisha. Oh. Ila watu hawajajua. Ila shetani amewafumba macho yao, amefumba masikio yao. Kuanzia sasa kila mmoja aliyofumba macho yake afumbuliwe macho ya kiroho, masikio ya kiroho yasikie, na wao wampokee Yesu aliye hai. 1, 2, 3. Haya, anataka kuonyesha mikono juu popote pale alipo. Haraka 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 haraka. Haya, haraka haraka.
Anatamani kuokoka mara moja. Come, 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 sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Haraka, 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 haraka. Haraka. Popote pale ulipo. Wewe ambaye unatamani kuokoka, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Njoo, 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 njoo. Wewe ambaye unatamani kumgeukia Yesu sasa. Unatamani kumgeukia Yesu. Njoo haraka haraka. Njoo haraka haraka. Beba mtoto. Njoo haraka haraka. Njoo haraka haraka. Wewe ambaye unatamani kumgeukia Yesu haraka. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Abadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unatamani kumgeukia Yesu, njoo haraka, usimwogope ndugu yako. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ambaye unatamani kuokoka, njoo haraka haraka, njoo haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, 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 usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ambao wako kule nyuma, na wasogee mbele hapa kwenye kiwanja hiki. Naomba msogee hapa mbele. Bwana asifiwe. Nyote ambao mko kule nyuma, sogeeni kwenye viwanja hivi. Haleluya. Wewe ambaye unatamani kutengeneza, ulikuwa unasali lakini unajua dhamiri yako ya moyo wako inaona kuwa umerudi nyuma. Hebu njoo, usiogope. Usiogope. Bwana asifiwe. Usiogope. Inawezekana ulikuwa unasali lakini kwa sababu umeteleza. Bwana asifiwe. Hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo. Hebu njoo mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ulikuwa unasali lakini umeteleza. Nataka nikwambie, kuteleza sio kuanguka. Hebu njoo mbele hapa. Hebu njoo mbele hapa. Hebu njoo mbele hapa. Hebu njoo mbele hapa. Nyie ambao mko kule nyuma, ninaomba muje. Naomba muje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simameni, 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 simameni. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu pigeni hatua, pigeni hatua, pigeni hatua, pigeni hatua. Wakati tuwazunguke watu hawa. Mkatie msimama hapo nyuma hapo. Pigeni hatua, pigeni hatua, pigeni hatua. Haya, hapo mwisho hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu ambao wameombewa jana kuokoka waende pembeni.
Wokovu ni mara moja, unaamini mara moja. Kutunza wokovu ndio kazi. Kuna watu waliombewa jana kwa maana ya kuamini, kwa maana ya kuokoka. Kama ni habari ya maombezi, maombezi ni baadaye. Kwanza ni kumwamini Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu ndiko kunakofungua maisha ya mtu. Kama uliombewa jana kumwamini Bwana Yesu, unasubiri maombi tu ya kuombewa kulingana na shida ulizonazo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sogea, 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 sogea. Haraka, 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 haraka. Time, time, time. Muda, muda, wewe uko nyuma. Nyie madada. Madada wazuri wa Yesu. Hebu njooni, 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 njooni. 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 Nawaona wadada wazuri wa Yesu. Wamama wazuri wa Yesu, njooni. Sogeeni, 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 msiogope. Sijaja kula watu. Wala sijaja kuwaibia pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njooni. Sijaja kuwaibia mbuzi zenu. Yesu amenituma kutafuta roho zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo, mwenye mama, njoo. Msiwe na wasiwasi. Sogeeni mbele, sogeeni mbele. Njoni, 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 njoni. Haleluya. Wewe ambaye unatamani kuokoka, njoni, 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 njoni. Wewe ambaye uko unapika kama kwenye jiko kae mmoja, wote muje hapa. Wote muje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia mtumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu yuko hapa tangu jana hajara na huyu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona amesimama hapa? Njoni nyewe mchana mmepiga. Haleluya. Bwana asifiwe. Mchana mmepiga, usiku mmepiga jana. Njoni. Bwana asifiwe. Haraka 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 haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawapenda. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja mama, ambacho ulikuwa ukijui. Haraka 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 haraka. Njoni, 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 njoni. Sogea, usiogope. Sogea. Mungu anakusudi jema na wewe. Haleluya. Sogea. Sogea. Yesu anakusudi jema na wewe. Nataka nikwambie, Yesu anakusudi juu ya maisha yako. Kuna watu ambao mmesahauliwa kwa muda mrefu.
Mmetukana kwa muda mrefu. Shetani kila anajifunza kuwanga anajifunzia kwenu, lakini najiuliza, mbona tangu nikanyage hapa sijaona chochote? Haya, hata kuja kunisamia mchawi hajaja kweli? Mimi ni mbaya kweli zaidi kweli. Bwana asifiwe. Ninajiuliza hivi, hawa wazee wangu wakina Mara Makoti na wenzake wamewapiga. Wajiuliza, huyu kijana nawe amekuja, hakuja tumalizia. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana wanasema hivi chungaji vimetupiga, naye tena wameweta tena kijana tena wao. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, sogea haraka, sogea haraka, sogea haraka, ukae utulie, sogea haraka. We binti kule, we mama kule, njoni, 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 usiogope, usiogope, usiogope. Mungu anakusudi na wewe juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Wewe ambaye nafsi yako unaona huna amani, sogea hapa mbele. Unatamani kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiogope hata kama upo kanisani lakini unaona njia zako hata Kristo akija leo huwezi kwenda.
Usiogope.
Sogea mbele uweze kuanza upya na Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumetoka Kigoma kwa ajili yako leo uweze kumkabidhi Yesu maisha yako.
Haleluya.
Haijalishi upo kanisani au hauko kanisani.
Usiogope. Usiogope.
Haijalishi upo kanisani au hauko kanisani. Una uhakika Kristo akija leo unaondoka? Kama huna hakika, unajua kuna mahali umeteleza, umekosea kwa njia moja ama nyingine, sogea mbele utengeneze na Kristo. Usimwogope mtu, usiogope sura ya mtu. Hapa hatujaja kuuza sura. Sogea uweze kumkabidhi Yesu maisha yako. Ni nyakati za hatari sana. Bwana asifiwe. Vijana, sijui mnanielewa hapo? Vijana mnanielewa? Sawa. Mungu awabariki.
Piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua. Kijana njoo, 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 wewe mwenyewe njoo. Wewe mwenyewe njoo. Haraka, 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 haraka. Come, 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 come. Haraka, haraka. Kuna kijana mmoja alikuwa Elia, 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 Elia. Elia namtaka Elia. Bwana asifiwe. Nataka nikutolee neno moja la kitume. Bwana asifiwe. Elia mwimbaji wa injili waiko Kigogo. Nataka kumuona haraka akisogea hapa mbele. Elia yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakusudi naye. Lakini Mungu ananiambia mpeza kujiamini. Bwana asifiwe. Njoo mbele hapa utengeneze maisha na Mungu wako. Bwana asifiwe. Mungu atakusaidia.
Watumishi wa Mungu, msisubiri Roho Mtakatifu ndio watu mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kijana nasikia Mungu anakupenda sana. Utafunga mambo ya siku 7 kuomba toba mbele za Mungu ili Mungu akurudishie kipawa. Maana kipawa chako kimechafuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku 7 masaa 12 12. Na Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ambaye uko mahali hapa na umerudi nyuma, nataka nihesabu mpaka mara 7. Umefika. Inawezekana kuja kuombewa na huna dini. Una dini huna Yesu, ni kazi bure. Mimi sikudanganyi. Maana mimi siwezi kufanya mtu yeyote. Yesu anaponya yule amaminie katika roho na kweli. Haleluya. Wewe mzee umemkubali Yesu, una Yesu? Umeokoka? Umeokoka? Bado. Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua, acha ushangaa shangaa. Sijaja kuuza sura hapa. Haleluya. Haleluya. Inawezekana mtaji ni mtu mwenye kitambi. Bwana asifiwe. Sina kitambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaji labda mtu mwenye kitambi. Haleluya. Piga hatua haraka. Mungu akusaidie na mutabarikiwa. Wewe ambaye uko kivinja vivi, uko ndani ya kanisa, hauna Yesu, naenda kuhesabu mara 7 utimilifu wa Bwana. Usipokimbia usije ukalaumu kwamba hakuweza kutuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokimbia, sitaki mtu akuja kulaumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna vijana ambao Roho Bwana niambia wako mahali hapa, lakini wana kimada.
Hapa. Haleluya. Kuna watu ambao wamekorofisha waume zao, wakimbie mbele mara moja. Mara moja. Rosa yakapasayo. Ha, peleza Bwana ndani ya yao. Bwana wape muda mchache kupeleza. Kuna watu ambao ni waoga. Hebu gusa mioyo yao. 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 Jina la Yesu Kristo. Waguse mioyo yao. Wewe gusa, gusa, gusa. Roho wa Bwana amguse binti yule. Aguse yule mama pale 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 pale. Force. Asijizuie. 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 Power. Kila ufalme wa giza umshikilia. Waje kwa Yesu. Huyo kijana Bwana mguse. Huyo baba mguse. Aje mbele tengeneze maisha yake na Yesu. Aje mbele tengeneze maisha yake na Yesu. Aje mbele tengeneze maisha yake na Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Moja, mbili, tatu. Inawezekana tena kukutana ubaya mkubwa. Usitamani hizi saba kuisha kama hujafika hapa. 4, 5, 6, 7. Mwisho. Nyosha mkono juu. Wewe unataka kutengeneza maisha ya Yesu. Kimbia. Kimbia. Acheni kujificha. Wapo yuko kazini hapa. Na unataka kutengeneza maisha na Yesu. Kimbia. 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 Haraka. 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 Acha kujificha. Yesu yuko kazini. Yesu kazini. Ambayo haiwezi kutokea kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, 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 njoo. Roho Bwana ananiambia mama ambaye yuko hapa ajui kama imeshafungwa kwenda mbinguni. Njoo wewe mama, njoo wewe mama, njoo, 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 njoo. Njoo. Kuna mama yuko hapa ameomba kwa muda mrefu, Mungu hajamjibu kwa sababu njia zake zimefungwa. Na kuomba uje. Roho Bwana anakuomba uje. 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 Fire! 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 Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Kuna mama ambaye kuna mtu alienda kuomba vitu kwake akakataa kutoa, alikuwa navyo. Kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Kuna mpendwa alikuja kuomba kitu kwako, hukuweza kumsaidia. Ninakuomba uje haraka, nakuomba uje haraka, nakuomba uje haraka, nakuomba uje haraka. Yes! Yes! Yesu nakuomba upeleze. Nampa Yesu akupeleza. Nampa Yesu akupeleza. Kristo, naomba kimbia haraka. Naomba kimbia haraka. Naomba kimbia haraka. Come. In the name of Jesus Christ of God. In the name of Jesus Christ of God. In the name of Jesus Christ. Yes, you are high. In the name of Jesus. In the dash. Ya. Nimewaambia hivi, Baba amefika na wingu imefunguliwa. Receive the name of Jesus. Naja kwako.
Naja kwako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Futa jina langu kitabu cha hukumu.
Futa jina langu. Kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Andika jina langu. Kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimemkubali Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yangu, na mkataa shetani na kazi zake zote, na kazi zake zote, na kazi zake zote, na kazi zake zote.
Kuanzia leo nimekubali Bwana
Kuanzia leo. Amen.
Amen.
Shangilieni Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Natamka neno la baraka.
Bwana wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka.
Jina la Yesu.
Asante, asante kwa kuwa watu hawa wameliamini jina lako, kuwa wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Roho Mtakatifu atawale, akiendelea kuongoza kulijua neno lako, akiendelea kuwa msaada ili awaongoze waendelee kushikilia wokovu, kwa kuwa wokovu kuamini ni mara moja, bali kuutunza ndio kazi, waweze kutunza wokovu huu waliopokea mbele ya watu wengi. Wamekuamini na utaendelea kuwakubali mbele za Baba yao. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Haleluya.
Wagonjwa, wagonjwa,
Shetani kufunga. Yesu ndio kukufungua.
Wagonjwa.
Wagonjwa wote wapige mstari.
Hata nyie mliokoka sasa
Wagonjwa wote, wagonjwa wote, wagonjwa wote, wagonjwa wote, wagonjwa wote.
Wenye shida, wenye shida.
Haleluya. Wagonjwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mistari, wakae kwa mstari, wakae kwa mstari. Uhai. Semeni Bwana Yesu. Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja kwako. Naja kwako. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Katika jina la Yesu aliye hai, Mwokozi wa maisha yetu, ninakuamuru sasa, ninakuteketeza, ninakuteketeza, ninakuteketeza. Ondoka sasa, ondoka, ondoka, aga ondoka, aga ondoka. Hauna sehemu sasa, hauna sehemu, hauna sehemu, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ni ufalme wa Kristo, ni ufalme wa Kristo, ni ufalme wa Kristo. Aga ondoka, aga ondoka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mtenda maajabu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, uwezo wa yote. Ondoka peke yako, ondoka peke yako. Ninakuamuru sasa, ninakuamuru, ninakuteketeza, ninakuteketeza. Hii ni nyumba ya Kristo wa Nazareti, hii ni nyumba ya Kristo wa Nazareti.
Tembea.
Maisha usijifiche.
Tembea, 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 tembea. Arudi.
Yesu
Rudi. Kimbia, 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 kimbia. Rudi.
Ninakuamuru.
Haleluya. Shangilia Yesu huko juu. Shangilia Yesu huko juu. Haya, kimya, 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 kimya. Haya, kimya, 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 kimya. Haya, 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 haya. Sema Yesu, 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 Yesu.
Teketeza majini, nateketeza majini, nateketeza majini. Oh,
Ay, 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 ay.
nateketeza majini, majini,
Ay, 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 ay. Receive the Lord Jesus.
nateketeza majini,
Receive the Lord Jesus.
mapepo,
Receive the Lord Jesus. Receive the Lord Jesus.
Haya, kwa jina la Yesu.
Kila roho zote shughulikia. Shughulikia hapa. Peleka lake. Hey mama. Kila haraka. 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 Haya, alikalishwa. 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 Hizo zote, hizo zote. Peleka, peleka, peleka. Haya, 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 haya. Fire! Fire! Peleka. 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 Peleka leke. Roho zote, roho zote, roho zote. Watu watu. Peleka. Hey, mama. Kila haraka. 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 Haya, alikalishwa. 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 Alikalishwa.
Mikosi ya ndoa, mikosi ya ndoa, msimamishe, msimamishe, msimamishe. Refuse in the name of Jesus. Msimamishe juu, msimamishe juu, msimamishe juu, msimamishe juu, msimamishe juu. Mikosi ya ndoa, mikosi ya ndoa, msimamishe juu. Mikosi ya ndoa imwachie binti huyu. Kila mikosi. Mwanaume wa kwanza aliyemfunga alipeleka jina lake kwa mganga. Peleka mikosi ya ndoa mara moja, mara moja, mara moja. Mikosi ya ndoa, kibali cha ndoa nakirejesha, narejesha, narejesha,
Katika jina la Yesu. Yesu mtenda Yesu mtenda
narejesha, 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 njoo, narejesha kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa.
Wewe ndio.
Nani wewe? Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe rudisha, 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 narudisha kibali, kibali cha ndoa, kibali, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa. Njoo, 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 mwachie, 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 mwacheni. Kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, mwacheni, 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 mwacheni tu, mwacheni tu, afunguliwe, anafunguliwa. Kibali cha ndoa, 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 kibali cha ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Joseph Kipende. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, share na comment. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.